Mtazamaji, hii ni runinga ya TV47 nami nafahamika kama Chichi Josephine. Niko hapa kuweza kukutaarifu taarifa za TV47 saa 5, ambapo tumeweza kukuandalia mengi zaidi kwenye meza yetu ya habari, ambapo pia tutakuwa tukizingatia kwamba hapo jana Rais William Ruto alifanya hotuba yake kutoka Ikulu, na hivyo basi tutakuwa tukiangazia haya na mengine mengi. Kama nilivyosema, jina langu ni Chichi Josephine. Karibu sana kwenye taarifa hizi. Na mtazamaji, tukitanguliza ni kwamba wakazi wa eneo la Kiserian, kaunti ya Kajiado, wameanza kukarabati barabara inayoelekea makutano ya Magadi Isinya kwa nguvu zao baada ya kusema wamechoshwa na hali mbaya ya barabara hiyo. Wanasema barabara hiyo imesababisha ajali, vifo na uharibifu wa magari, huku wakiitaka serikali kuharakisha ukarabati wa kudumu. Wakiongozwa na mkazi mwenzao Samuel Sen, wananchi walijitokeza kuziba mashimo ya kufanya matengenezo ya muda ili kurahisisha usafiri katika barabara hiyo, na hii ni baada ya kusubiri kwa muda mrefu ambapo serikali iweze kushughulikia swala hilo. Kumbuka kwamba madereva wanatumia barabara hiyo walipongeza juhudi za wakazi, huku wakisisitiza kuwa suluhisho la kudumu ni ukarabati kamili na ili waweze kuokoa maisha na kuboresha usafiri katika eneo hilo.
Na asubuhi ya leo tumekuja hapa kama wakazi wa maeneo haya kuja kuziba hili shimo ambalo limekuwa ni janga kubwa sana kwa watu ambao wanakaa haya maeneo na madriver na wenye magari, kwa sababu mioyo mingi sana imepotelea hapa.
Mkazi wa Kiserian tumepitia shida mingi, kama tuseme wapita njia, mara unakuta barabara iko na maji, wewe ukipita kando gari inakugongea maji. Haya, kwa magari naye unakuta hiyo mashimo imejaa maji, unastukia umegonga ile shimo, gari yako inapata shida. The other thing, kwa wapita njia na watu wa pikipiki, wewe unaenda kuepa gari, kuepa shimo ukiwa mwendeshaji gari unakuta ushagonga mpita na pikipiki. Kwa hivyo
Gari zetu zinaharibika sana kwa sababu ya mashimo yaliyo hapa, lakini wananchi wameamua kuchukua jukumu ili wajisaidie kutengeneza hizi, kwa sababu zinatuharibia magari zetu na tunahangaika sana. Hii ni aibu kubwa kwa serikali kuona wananchi wamechukua jukumu wajitengenezee wenyewe, ili hali wamelipa ushuru.
Na tuangazie masuala ya siasa ambako wanawake viongozi kutoka kaunti ya Kirinyaga wamefanya maandamano kumshutumu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa matamshi wanayodai yalimdhalalisha gavana Anne Waiguru. Wanawake hao wamesema gavana Waiguru ana haki ya kujipodoa kama wanawake wengine na kukosoa kauli ya Gachagua iliyodai kuwa kujipodoa kwake na kushiriki kampeni za Ol Kalou ni mkosi kwa chama cha UDA. Wamesema matamshi hayo yanamdhalilisha gavana huyo na hayafai kutolewa dhidi ya kiongozi wa umma. Aidha, wamemtaka Gachagua kumwomba msamaha Anne Waiguru, wakisisitiza kwamba hamtambui Gachagua kama msemaji wa jamii ya Mlima Kenya iwapo ataendelea kuwa kiongozi wa kuwadhalilisha wanawake eneo hilo.
Waiguru amekuwa linda wangu na nimeona maendeleo yake. Na mimi ninamfuata nikiona vile anakaa, sababu nimejua ni mama, ana bwana yake, ako na watoto wake na amewalea vizuri, na ni mzazi kama mimi. Sasa mwanaume akitoka kule wa Munyoro anakuja anasimama Kirinyaga anatukana mwanamke sababu ya lipstick.
Hii tabia yako ya kuzunguka Kenya nzima ukisema ati mimi niko na mlima kwenye kikapu. Uko na kapu gani la mlima? Wewe kapu lako wewe jua umelitoa wa Munyoro na ulirudisha wa Munyoro. Hapa sisi wa Kikuyu we are no longer being driven by one person with a personal vendetta. Wewe uko na kisasi na hii serikali kwa sababu hukumaliza hata quarter term.
Mnasikia wa mama? Waiguru akitaka kukua deputy president, hakuna mtu atamzuia. Hautaua maono ya wamama kukua leaders. Mama akijitokeza ukiona anang'ara, unamwambia anajipaka lipstick.
Wachana na Waiguru, wachana na wamama, na tunaendelea kujipaka na tujajipaka hadi mwisho. Waiguru ndiye wetu na niye mentor wetu.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba huku taifa likitarajia mvua kubwa za El Nino kuanzia Oktoba mwaka huu, Wakazi wa bonde la Kerio wamewataka wanaoishi katika maeneo ya nyanda za juu kuacha uharibifu wa misitu, wakionya kuwa hatua hiyo inahatarisha maisha ya wakazi wa maeneo ya chini kutokana na maporomoko ya ardhi. Wamewakumbusha ama kumbuka kwamba wakazi hao wamewakumbusha maafa yaliyoshuhudiwa Chesongoch Novemba mwaka 2025, ambapo watu wengi walifariki na mali ya thamani kubwa kupotea, wakisema tukio hilo linapaswa kuwa funzo kwa wote kuhusu umuhimu wa kulinda misitu. Wakizungumza na wanahabari katika eneo la Chepsingot, wakazi hao wameelezea hofu kwamba iwapo mvua za El Nino zitanyesha, huenda wakakumbwa tena na maafa kutokana na uharibifu wa msitu katika nyanda za juu ikiwemo Tambach ambako pia kulishuhudiwa maporomoko ya ardhi Februari mwaka huu. Na pia wameitaka serikali kuweka mikakati madhubuti ya kulinda na kuhifadhi msitu katika maeneo yenye minuko ili ama miinuko ukipenda, ili kupunguza athari za maafa yanayosababishwa na mvua kubwa.
Mwezi wa 10 tunatarajia El Nino vile serikali wamepredict. Tunasema ya kwamba sasa kama tukikata huko miti yote, El Nino tafunja sisi kama vile ilivunja Embobut pande ya Chesongoch. Sasa tunaomba hawa watu wetu wenye wako huko Highland, tafadhali tunawasihi, hatutaki mkate miti au mkatae tufunga huwa, alafu sisi na wawa tukaa hapa chini. Hiyo itakuwa madhara chini katika bonde la Kerio.
Hapa Kerio Valley wakipata maji, tunaona hata sasa unaona maembe, paipai, kwa sababu ni maji ndio tumepata tu because of drilling. Lakini tukipata ile ya Kaptagat yenye tumetengeneza sasa hii water dam, alafu hiyo pipe, alafu tutakuja kufanya irrigation pande hii. Hii watu watakuwa na pesa na watakuwa na ukame. Ukame hata ikikuja watakuwa na pesa yao kwa mfuko wenye watanunua chakula yao.
Na ningependa kuambia watu wa Highland, tafadhalini, na hata nyinyi muko na mashamba hapa chini ambaye hiyo ikifungwa tunapata maji sehemu ya chini, nyanda za chini, na hata hivyo itasaidia umomonyoko ya udongo isifanyike, landslide zisikuwe nyingi kwa area yetu.
Wakati mvua ikinyesha, sisi watu wa hapa chini tunaathirika sana. So naomba tu vijana wenzangu wa Island tukubali fence ifungwe, forest tuhifadhi kwa mazingira ya miaka zingine.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya amedai kuwa aliyekuwa waziri wa baraza la mawaziri Aisha Jumwa alimtishia Rais William Ruto katika kikao cha faragha akimtaka kumpa tiketi ya moja kwa moja ya kugombea ugavana wa Kilifi kupitia chama cha UDA, la sivyo ajiondoe chamani. Akizungumza katika mazishi jijini ama kijijini Dabaso, Baya alipuuzilia uamuzi wa Jumwa wa kuondoka UDA akisema hatua hiyo ni mkakati mbaya wa kisiasa usiokuwa na manufaa kwa wapiga kura wa Kilifi.
Chama ati watu watakufuata kule. My friend, umeenda huko peke yako, na kule umeenda utapotea, utahangaika, utajimaliza mwenyewe.
Na mtazamaji, EACC ama tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imefanikiwa kurejesha mali ya serikali yenye thamani ya takriban shilingi milioni 100 zilizokuwa zimenyakuliwa katika kaunti ya Mombasa na Kwale. Hii ikifikisha thamani ya mali zilizorejeshwa ukanda wa Pwani chini ya miaka mitatu iliyopita kwa zaidi ya bilioni 1.1. Na EACC ilifanikiwa baada ya mahakama ya mazingira na ardhi ya Mombasa kubaini kuwa nyumba za serikali iliyokuwa manyumba ya serikali iliyokuwa imetengwa kwa ajili ya watumishi wakuu wa umma iligawiwa kwa njia ya udanganyifu kwa aliyekuwa hakimu mkazi mwandamizi mwaka 1998. Mahakama iliamua kuwa ukodishaji huo haukuwa halali, ikielezea kupiga marufuku shughuli zozote baadaye kuhusu mali hiyo. Vilevile, mahakama ya Kwale ilibahatisha Ama ilibatilisha hati ya ukodishaji iliyotolewa kwa kiwanja kinachokuwa kwa kutengwa kama njia ya umma iliyounganisha barabara ya Ukunda kuelekea Diani na bahari ya Hindi. Uchunguzi wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC ulibaini kuwa ardhi hiyo iligawa kinyume cha sheria kwa kampuni binafsi kupitia ukodishaji wa miaka 99 uliotolewa mwaka 1994.
Na afisa mtendaji.
Tuko hapa kupeana hili ardhi kwa county government ya Kwale ili isaidie wananchi wa hapa Kwale. Unajua ardhi kama hii inafaidi wale ambayo hawana uwezo wa kwenda kwa hizi hoteli kubwa kubwa. Hoteli kubwa kubwa si wako na beach property yao.
Kuna nyingine ambayo tumekomboa kama tourist market, lakini hiyo nayo pia tumepelekwa kotini, lakini najua tutakuja tena EACC kwa sababu hiyo nayo pia ilikuwa acquired hivyo hivyo, ndivyo sivyo. Kuna wale ambao walicheza mchezo hapo, na kuna nyingi hii beach, kuna ardhi nyingi ambazo zimechukuliwa kiholela.
Asanteni sana, na bado iko, tuko na shamba hiyo ya Congo Mosque, tunajua iko kotini na munapambana nayo na haki itapatikana.
Tuendelee mbele ambako serikali imeridhishwa na kasi ya ujenzi wa miradi mikubwa ya miundombinu jijini Nairobi, ikisema miradi hiyo inaendelea kulingana na ratiba huku hatua za usalama zikiongezwa. Kamishna wa Nairobi Rhoda Onyancha amesema miradi ya eneo la abiria kutembelea la Green Park, ugawa wa Talanta Sports City na eneo la mikutano la Bomas International Convention Center imeendelea vyema bila vikwazo vikubwa. Takriban vijana 5,000 wamepata ajira kupitia miradi hiyo, huku Green Park ikikamilika kwa asilimia 99 na ikitarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Onyancha alisisitiza kuwa usalama utaendelea kuimarishwa hadi miradi hiyo ikabidhiwe kwa matumizi ya umma.
Overall, we'll say that the projects are going on very well and they are on course, and we expect that some of them may even finish before the stipulated time. But what we can say is that all the projects are on course and we don't have major hindrances or bottlenecks that are affecting the projects at the moment. About the number of youths, we have over 5,000 youths because in this project alone, we have more than 2,500. And then we have youths also at the Talanta Center. The number of youths that are at the underpass have scaled down because most of the work is finished. But overall, we have close to 5,000 youths that are involved in these three projects.
Kwa hivyo leo tumeangalia vile Madam Arsi amesema mradi wa underpass, kwa nini tunataka usuluhishe mambo ya msongamano na maajali pale Haile Selassie, na umekamilika.
Na jamii ya Mijikenda maarufu kama Thome imefungua ukurasa mpya wa mshikamano na umoja baada ya kipindi cha kukosa mwelekeo. Hatua hiyo imechochewa na mkutano wa wanajamii uliofanyika kijijini Dalu uliolenga kuwaunganisha na kuchagua viongozi wapya. Katika mkutano huo, wanajamii walikubaliana kuunganisha nguvu na kuwachagua viongozi wapya watakaosimamia maslahi ya jamii, kuimarisha mshikamano na kuhamasisha maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Wanachama wamesema uongozi huo mpya ni mwanzo wa enzi mpya ya umoja na maendeleo, huku wakiahidi kushirikiana kujenga jamii imara kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho.
Kwa uongozi wangu kupitia kwa jamii ya Mijikenda, ni watarajie vile tulivyoungana, basi tutaungana na Mijikenda, kauli yetu iwe moja, hatutatengana kama Mijikenda tena.
Tulikuwa tunahitaji kuwa na kiongozi na tumepata kiongozi. Kwa hivyo hatutaki mgongano tena, kwa sababu kunayo migongano ya kisiasa, kunayo migongano ya kutoka watu wa kutoka nje na kuja kuharibu muungano huu. Lakini nataka niwaambie ya kwamba sana wakati huu hakuna hiyo nafasi. Kwa hivyo hakuna mlango mwingine wa kuingilia ila ni Thome, maana wazee wako pamoja, wameungana wazee pamoja. Kwa hivyo nawaomba wale ambao walikuwa wanakuja na njia ya mkato, kuanzia sasa hakuna njia ya mkato.
Na kwenye masuala ya maendeleo ni kwamba baada ya miaka mingi ya kuishi gizani, wakazi wa Kongo Gichugu hatimaye wameunganishwa na gridi ya taifa na kupata umeme. Wanasema ukosefu wa nishati ya umeme ulikuwa chanzo cha kuongezeka kwa visa vya wizi wa mifugo na mazao katika eneo hilo. Mradi huo ni sehemu ya miradi 15 ya umeme unaotekelezwa Gichugu chini ya mpango wa kitaifa wa kuunganisha kaya zilizo mbali na gridi ya taifa. Mbunge wa Gichugu Gichimu Githinji amesema hatua hiyo itaongeza usalama, kupunguza wizi na kuboresha elimu pamoja na kilimo. Na wakazi wamesema sasa wanaweza kuchangia ama kuchaji simu majumbani na kusanikisha kamera za CCTV ili kuimarisha usalama. Hatua hiyo imeelezwa kama mwanzo wa enzi mpya ya maendeleo na ustawi wa kijamii. Mtazamaji, taarifa hiyo tutakuwa tukikuletea mida ya baadaye, lakini kwa sasa huku shule za mjini zikiendelea kuimarika na masomo ya teknolojia na mawasiliano, shule ya mashinani bado ama shule za mashinani bado zinakumbwa na uhaba wa vifaa vya matumizi kama vile tarakilishi pamoja na vifaa vingine vingi ambavyo ni muhimu. Na wakizungumza katika hafla ya kutoa mchango wa vifaa hivyo katika shule za mashinani kaunti ya Migori, viongozi kutoka mamlaka ya mawasiliano nchini CAK wametaja kuwa mpango huu wa ugavi wa vifaa hivyo unaendelea katika maeneo tofauti nchini ili kuimarisha masomo ya teknolojia na mawasiliano.
Learning institutions that have benefited from this program all over the country. So Migori was lucky to have benefited with 4 schools. This is Nyabikongori Senior School, Nyankore Senior School, and Nyamaharaga Senior School, and then St. Monica Bondoko CMO Senior School. They all benefited with 7 computers each.
There, and we made an application. And in our application, we did place 10 computers. But I think this year, we were granted 7 computers. That is almost equal to what we asked for. And we are grateful because we were suffering. Computer studies is basically a practical subject.
I'm going to teach computer practically with the computers that have been donated to us. We have 25 students that are taking computer, but they have been using one old desktop, the old model. But right now, they are very happy. They are going to learn computer using a new machine.
Just use one old-fashioned computer, but now they have brought us a just new model computer, and we are very thankful and grateful for that.
Na mtazamaji, viongozi katika eneo bunge la Rabai kaunti ya Kilifi wamezindua kampeni ya nyumba kwa nyumba ya kuhamasisha wananchi kujiandikisha kama wapiga kura baada ya maelfu ya wenyeji ama wenye vitambulisho kukosa kujisajili. Kwa mujibu wa takwimu za idara ya vitambulisho na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, zaidi ya wakazi 26,000 wa Rabai wenye vitambulisho bado hawajajisajili, na mpango huu utaongozwa na machifu pamoja na mabalozi wa nyumba kumi ukilenga hasa vijana. Na wakati huo huo, viongozi wametoa wito kwa IEBC kuongeza hamasa mashinani ili wananchi wafahamu vituo vipya vya kupiga kura kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Kwa sababu wamejificha.
Jumla katika Rabai Sub County tuko na vijana zaidi ya 26,000 ambao waliweza kuchukua vitambulisho na hawajachukua kadi za kura. Na ndio maana mimi nikiwa mbunge wa Rabai tumefanya mpango na DCC na ACC na machifu wetu na assistant chiefs, na tuko na mpango wa kwenda katika kila wodi, kwenda katika kila location, kwenda katika kila sublocation na kwenda katika kila mtaa na kijiji na nyumba, kuhakikisha kwamba wale vijana wote ambao walichukua vitambulisho na hawajachukua kadi za kura waweze kuchukua kura.
Ambao hawajaweza kuchukua Kujiandikisha kama wapigaji kura wakaweze kushirikiana na wakajitoe kwa hiari na wakawe na uhuru wa kujiandikisha.
Ni kwa baba. Ukienda nyuma ndio uimbe ule nyimbo ukiwa unajua ni kweli ufanya kwa mambo fulani fulani ambayo ilikuwa na
Na mtazamaji, kufikia hapo tunachukua mapumziko mafupi na kisha pia tunakuwa ama tumeweza pia kutenga taarifa za TV47 saa 5, ambapo baadaye nitakuwa nikirejea na mjadala ndani ya nyumba hii leo tukiangazia uongozi wa vijana na hivyo basi pia tukifungamanisha na mustakabali wa taifa na masuala mengine. Hivyo basi usiondoke, tegea runinga ya TV47.